Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mheshimiwa Spika, kwamba wanafunzi wengi waliodahiliwa kuingia vyuo vikuu wengine wamekosa nafasi pamoja na kwamba bado wana sifa. Sasa hapo ni mwongozo wangu wa kwanza kwamba nitakuja na mwongozo, lakini jambo la pili ni kwamba katika wale waliopata nafasi za kuingia vyuo vikuu wengine wanastahili kupata mkopo, lakini wengi pia hawakupata mkopo, pamoja na kwamba asilimia kubwa ya kupewa mkopo imeongezeka. Lakini jambo la tatu ni kwamba pamoja na kwamba kuna wanafunzi ambao wamepata mkopo, wale wanaostahili ambao ni wengi sana, bado kuna tatizo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais alishalitolea maelekezo kwamba wanafunzi hao waliopata mkopo wanapofika vyuoni wasisumbuliwe, wapokelewe ili waweze kuanza masomo yao. Kumekuwa na tatizo kubwa wanafunzi hawa, Mheshimiwa Spika, wakifika, wanafunzi wa maskini, wanafunzi yatima ambao wamefika, bado wanakutwa na tatizo la kwamba waweze kulipa fedha ya kusajiliwa pale chuoni. Tatizo hili limekuwa ni kubwa, wanafunzi wako nje wengi, na sisi wabunge tumeombwa sana na wanafunzi hawa ili tuwalipie fedha za kusajiliwa waweze kuwa wanafunzi, pamoja na kwamba wana mkopo. Sasa katika mambo haya matatu, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako ili serikali iseme ni kitu gani ambacho inaweza ikafanya kuondoa tatizo hili. Asante Mheshimiwa.
Juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2016/17 wanafunzi waliopata mikopo ya elimu ya juu walikuwa 20,183 huku wanafunzi 27,053 wakikosa mikopo ya elimu ya juu katika vyuo vikuu mbalimbali nchini. Kambi rasmi ya upinzani ilishangazwa na tukio hilo, kwani rais aliwaahidi Watanzania wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu 2015 kuwa hakuna mwanafunzi wa elimu ya juu atakayekosa mkopo na kwamba yeye atakuwa mwarobaini wa hili tatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la mikopo ya elimu ya juu halitokani na nani anakalia kiti cha urais, ila linatokana na ukosefu wa mpango wa mikopo, yani Higher Learning Loan Scheme. Kungekuwa na Higher Learning Loan Scheme, kusingekuwa na matukio ya wanafunzi kuchaguliwa kujiunga vyuo vikuu halafu wakose mikopo kwa sababu scheme ingechukua tu wale ambao inaweza kuwakopesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni haioni mantiki ya kumchagua mwanafunzi kujiunga chuo kikuu kama inajua haiwezi kumkopesha. Vinginevyo utaratibu wa mikopo ufutwe ili kusio na ubaguzi kwa maana ya double standard katika kuwahudumia wanafunzi wa elimu ya juu.
Yaani mtu ana mkopo, anataka akifika chuoni alipe kwanza fedha za kuandikisha, za kuwa registered pale chuo, alafu sasa akishasajiliwa na chuo ndio sasa aandikishwe kwenye apate ile haki yake ya mkopo. Sasa watoto hao ni wamaskini kwa hiyo wanazagaa nchi nzima, ni matatizo makubwa. Kwa hiyo tunaomba kesho baada tu ya maswali serikali itoe tamko au taarifa kamili ya kuhusu nini kinachoendelea kuhusu hili jambo la mtu ana haki yake hapewi mpaka pale na utaratibu ambao tena unamtekea hela, na ndio maana alipata mkopo kwa sababu hana kitu, halafu anatakiwa atoe hela ili apate haki yake. Kwa hiyo kesho serikali tuambie lipi ni lipi katika jambo hili.